Kwa nini wewe uniamini?
Unanibembanga aje wewe? Unanibembanga aje? Nini unajaribu kufanya?
Kwa nini uniamini? Abu pia wewe niache.
Niache nini?
Hata pia wewe niache.
Nini unajaribu?
Niache.
Anipenda unanicheat, eh?
Na kucheat na nani?
Unanicheat na mtu wewe.
Cheat na nani? Niache.
Unaniacha njia kasi ya mayai hii. Hii takataka hii. Hii. Hii ndio unaniacha njia hii kazi.
Beba acha hasira.
Sasa hii kazi ndio uliacha njia hayo.
Beba usinipige tafadhali.
Unajaribu kuniambia nini?
Madamu amesema utajitetea. Mwambie tu bwanako ukweli ndio huyu. Mwambie tu ama niaje bro. Hakuna mtu asameangi mtu. Ukimwelezea tu ukweli msa atakusamehe. Mimi sikudanganya. Utamwambia?
Eh.
Nakuwa ama nisikue? Nikuwa hapo ukimwambia ukweli ama nisikue?
Simama tu hapo.
Nisimame tu hapo. Sawa. Sitakuwa. Niko tu hapa mimi bro. Ndio huyo mtu wako.
Si ulikuwa unasema unataka kunieleza ukweli. Mimi ndakupea time ongea nisikilize.
Sasa mimi na acha basi nikwambie tu ukweli babe. Nikwambie tu ile ukweli nitango ukweli. Eh? Babe, angalia au kuwa fiti. Sawa? Eh? Hatukuwa poa. Si ni kweli?
Hiyo ni ukweli, sikatai.
Mimi nikapata ofa, mimi hakuna kitu nishaifanya na yeye. Sawa?
Mm.
Ni hao tu alinikombolea na kanifungulia kazi ya mayai. Hivyo tu.
Kazi ya mayai.
Eh.
Sasa ulichitiwa kutoka kwangu juu ya kazi ya mayai. Hiyo ndio ilikutoa kwa nyumba yangu.
Ah ah.
Ni nini?
Sasa mimi nimekwambia tu ukweli, pole babe. I swear pole.
Unajaribu kunia. Sasa ulitoka kwa nyumba yangu ya mzee akiwa amekufungulia kazi ya mayai.
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini na wewe hukuwa fiti babe?
So ni sawa.
Angalia pia majukumu zenye tulikuwa nazo.
So unajaribu like unapendeanga mtu chenye ako nacho ama
Hapana, si nilikuwa nimekuvumilia hizo siku zote babe.
unanivumilia aje?
Babe, acha usikasirike please. Usikasirike.
Hata nishakasirika.
Ona tu. Babe, babe, tafadhali.
Usinishike, kaa hapo. Kaa hapo.
Basi babe, pole.
Sasa surely unaenda like kunini kazi ya mayai. Unaniacha kwa nyumba yangu ya kazi ya mayai surely.
Hapana.
Hapana, ni nini umeniambia ni kazi ya mayai?
Eh, si ni ya mayai babe.
Sasa mwenye alikutoka kwa nyumba juu ya hii mayai, si ndio?
Hapana.
Ungenivumilia ile wakati wote, mimi sikuwa na do. Mambo ni inakuanga ya Mungu. Lakini wewe hukupenda. Uliamua kuniacha juu ya muri wangu.
Lakini hakuna kitu nishaifanya na yeye.
Mimi unajaribu kuniambia wewe.
Babe, aki tafadhali tu.
Ah, siwezi kuelewa.
Babe, please.
Please nini?
Acha.
Sasa unaniacha juu ya kazi ya mayai hii. Hii takataka hii. Hii. Hii ndio unaniacha juu ya hii kazi.
Babe, acha hasira.
Sasa hii kazi ndio uliacha juu hayo.
Babe, usinipige tafadhali.
Unajaribu kuniambia nini wewe?
Tafadhali babe, usijaribu kunipiga. Pole.
Pole ya nini?
Pole, pole, pole.
Pole ya nini?
So bro, unapasua biashara za wenyewe.
Mwenye alikupa biashara nani senzini nini?
Ni biashara za wenyewe unapasua bro, unapasua mayai.
Si umwambie arudi kwangu huyu nimtunze venye alikuwa anataka akienda.
Ulikuwa unamweka vizuri.
Sikuwa namweka vizuri lakini saa hii maisha yangu iko sawa.
Okay, umejaribu kumwambia arudi?
Nimejaribu kumwambia lakini mimi huyu
Nitarudi sasa babe. Pole.
Hapana, wewe usha cheat.
Pole babe. Hakuna mtu mwenye akoseangi.
Acha nikwambie kitu. Mimi uwanga sipeani second chance ya kucheat.
Hata msijitetee kwa huyu mtu atakusamehe.
Lakini wewe ulikuwa na like unaniacha na hii kazi, unakuja kwangu kwa apologize nini?
Baby pole. Aki please.
Unaniambia nini wewe?
Aki woye tu babe, tunisamehe tu please.
Wewe tujamalizana kila kitu.
Woye tu babe, nisamehe.
Ama hii takataka ni hadibu yote hii.
Ah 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 babe, hapana. Uwe guy. Hapana babe.
Yaani nakataa kuimanga juu ya huyu brother, huyu nampea heshima yake huyu. Ingekuwa si brother huyu, hii ningeharibu yote hii.
Najua babe, usiharibu aki.
Sasa hii takataka ndio ilifanya ni shit.
Ah ah. Pole babe. Pole tu.
Madam wewe ni mkora. Isitoshe hakukwambia ako na mtoto.
Hakuna maji.
Imagine.
Na mimi nilimwe sasa
Madam si ukuwe tu mkweli, labda unaweza wekwa vizuri wewe.
wewe ni liar.
Hmm? Hata mpaka umeambia huyo msee ati
Sasa unanikataa juu ya mtu hii?
wewe wacha ukatawa juu, wacha kujitetea na mtoto.
Kati ya mtoe. Lakini sawa, ukweli ungeniambia ukweli mimi hakuna kitu ningekuuliza.
Mm.
Mimi napenda tu ukweli. Unaelewa? Mimi napenda ukweli, lakini hukuniambia ukweli. Tulikuwa tunaongelea stories za mtu pale, huku mbali kama anashinda. Na alafu kama uko sure uko chini na yeye. Nini unakuja kwa apologize na nikuja na ndoo ya mayai?
Sasa babe, hii ni kazi tu. At least tusaidiane kwa nyumba.
Kazi ya mayai nisaidie kwa nyumba.
Huyu msee kazi ya mayai inamsaidia na nini? Bro, kazi inakusaidia na nini? Simama hapa bro.
Nothing. Nothing.
Kusimamia hapa, nataka kamera ikuone tu vizuri. Huyu kazi ya mayai inamsaidia na nini? Kazi ya mayai inamsaidia na nini?
Inanisaidia aje na hii kazi ya mayai?
Bro, analipanga bills.
Nani?
Alipi bills.
Cool.
Okay.
Hii kazi inamsaidia aje? Umesema inamsaidia, inamsaidia aje?
Tunasaidiananga tu.
Na nini?
Na nini?
Sasa unataka tu nishindange kwa nyumba tu hivyo tu bure?
Wewe ni bibi ya Mutuku ama bibi ya huyu?
Mimi ni bibi yake.
So bro, kama Mutuku ndiye analipa rent, si ndio?
Eh.
Mutuku ndiye amemfungulia kuuza mayai. Wewe unafanya nini hapo?
Eh, kitu bure.
Si tunasaidia huyu, niko saidia huyu. Lakini bro ni nini? Mpaka ametoka, alikuwa kwako akatoka. Ukadanga nini kilichofanya utoke kwa huyu? Nini kilichofanya utoke?
So venye anakungonganga uliamua akufungulia kazi ya kugongeanga watu mayai, okay? Si ndio?
Ndiye anamgonga na anagonga mayai.
Mtu anakungonga then anakufungulia biashara ya kugongeana mayai. Hiyo ni nini?
Hapana.
Yeah, Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Madam jibu.
Mi ule kweli ile time nilikuwa nataka kujua kweli huku niambie kweli. Mimi ni cha sasa unarudi kwangu apologize nothing. Kuna kitu unaweza niambia nikuelewe hivyo. Enda ukae na huyo Mutuku hivyo. Mwenye alikuwa anakufungulia biashara anakutoa kwangu juu ya mayai.
Bro, sasa unafanya kazi gani?
Ni saa hii. Ni saa hii huwanga nasimamia building kama hizi ziko huku.
Kuweka uliniambia mjengo ama kuweka
Eh. Mjengo kila kitu, mna ceiling, tiles kila kitu. Yaani mjengo kuchora na choranga. Eh,
So wakati mlikuwa na huyu ulikuwa unafanya kama?
Nilikuwa mtu wa mkono hiyo time.
Kisa wewe si mtu wa mkono.
Saa hii mimi si mtu wa mkono.
So umemjaribu kumwambia arudi kwa nyumba.
Saa hii Saa hii mimi ni engineer.
Umejaribu kumwambia mbona hutaki kurudi kwa huyu sasa? Si anasema amekuambia mara mingi urudi kwa nyumba hutaki kurudi. Mbona hutaki kurudi kwake?
Ndarudi.
Brother, utamkubali?
Sidhani kama inaweza work.
Babe, so nisamehe tu.
Na si umuongeleshe umuombe msamaha basi. Madam, the problem with you unajiamulia mambo kiwewe.
Babe, nisamehe tu.
Sasa hapa hata hakuna venye mtu atakusaidia.
Please. Tafadhali.
Hakuna venye naweza kusaidia. Maybe yeye kuwa mbiani taisini lakini mimi hakuna kitu naongea na wewe.
Babe, acha tu please, nisamehe tu. Tafadhali.
Mimi nikwambia aje. Wanga sipeani kwa ni second chance ya kushit.
Babe, usinigonge tena, sawa?
Ana kungonga mbele ya kama ni umenikasirisha.
Pole basi babe.
Ni nini unaniambia pole?
Tunisamehe tu. Please tu.
We bro, mimi hakuna kitu tunaweza ongea na huyu. Hakuna kitu tunaweza ongea na huyu. Na niambie nikuelewaje?
Babe, nielewe tu please tu. Akina kuomba tu please tu. Please tu babe.
We niache hivyo. Bro, acha ikuwe hivyo. Isha happen.
Babe, pole.
Madam.
Acha chenye kilisaliwa, acha nikubali kunyonyesha hivyo.
Sweetheart, pole yake.
Eh, acha tu nikubaliane na hali. Huyu si last demu, si last born wa mademu huyu. Nitapata nitapata mwingine.
Mademu wako utapata mwingine sasa.
Eh, Mungu na Mutuku hivyo.
Madam, umekubali kumove na Mutuku?
Yaani ilifika stage yani unitusi na Mutuku wewe.
Mimi sija
So bro, unataka kwenda.
Kwa hivyo mimi nataka kwenda simu, yani saa hii napigiwa simu nataka kwenda kuangalia mjengo mwingine.
Lakini bro mwenyewe una feel una hafu huyu mnafanya nini? Watu wengi husema mimi nachoma, si kuchoma.
Na
We kama umlipii nyumba umfungulie, we unaona kama uko na space kwa huyu?
mimi sidhani. Juu unajua ingekuwa nilikuwa na space kwake ile time nilikuwa na maisha ya chini angenielewa hiyo situation nilikuwa, unaelewa?
Swali tu. So una space naye.
Sidhani.
Madam, do you have anything to say?
Babe, nisamehe.
Nothing. Hiyo ni ujinga.
Tafadhali tu babe, nisamehe please.
Bro, nimesema nimerudi kusema nimesema aje? Kwanga sipeanangi second chance ya cheat.
Chance come. Madam, the problem with you is only one thing. Utaki kuomba msee msamaha, utaki kujiexplain. Kazi yako tu ni bebu nisamee, bebu nisamee, bebu nisamee.
Nimeshaji explain, nimemwambia tu anisamehe.
Hata mtu unaongeleshanga mtu unamkaribia unamuongelesha.
Si nimemwambia babe, si nimekuexplainia kila kitu.
Ndaacha hapa uende na usinisumbue wewe.
Tafadhali babe tu nisikize tu. Si nishakwambia hii vile aki please tu vile ili happen.
Mbona hukuniambia kama uko na mtoto?
Sasa babe, mtu hii kweli kuna shida ya mtu hii. Si mtu hii hata si madhe alimchukuanga kitambo. Anaishi na madhe.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe. Mimi kwanza hebu niache kukaa hivyo kuko juu wewe sidhani kwa sioni venye unishitaji.
Babe, babe tu pole. Please, mimi sitaki pole.
Hizi hiyo ni nothing.
Wewe babe tu please.
Aje.
Tafadhali tu. Samehe. Please tu.
Wewe nitafikiria venye kuko.
Acha tu please tu. Babe tu please tu. Nisamehe tu. Please tu my love. Acha.
Niache. Maybe sawa unionyesha venye kuko uniamini unaaminisha unanipenda.
Babe please. Aki wala nakupenda. Babe promise sitawahi rudia tena. Acha kwenda mbali na mimi. Babe tu please tu nisamehe.
Hebu kwanza kuanza kunishika hivyo unanishika.
Sky babe please. Acha tu.
Nionyesha saini moja yenye unaniambia unanipenda hiyo ni
Nataka nikuoneshe aje. Niambie vile unataka ndivyo nitafanya.
Hakuna venye tuna like mimi nasikia tu wewe ni liar tu. Wewe sidhani kama uko na bahati nyingine ya maisha yangu.
Wewe babe, please.
I will think about that. Sidhani kama saa hii kuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Nataka nikufanyie.
Tafikiria kuhusu hiyo ombi lako hivyo. Una get? Lakini
Nisamehe tu.
hakuna kitu inanga time.
So nataka nikupatie time ya how long?
Nitajua ndio ni mimi naendesha na moyo wangu. Wewe hupaswi kuniendesha venye unataka. Hivyo. Hupaswi kuniendesha venye unataka. Mapenzi ni yangu, moyo ni wangu.
Mimi hata nimechanganyikiwa.
Wakati nilikuwa nakuhitaji sana, ulifika place ukanicheat. Sasa hivyo.
Babe, sasa nimekwambia tu pole na sitawahi rudia tena, I promise.
I will think about that. Ndio ni my own time, hiyo ndio nitafikiria.
Please.
Na nichini matakataka kama hizi.
Si nimekwambia pole.
Sikuja kwangu ni kuspoil hivyo, ulikuwa unataka kuspoiliwa na Mutuku.
Na si nimekwambia nitarudi home.
Sasa urudi home after kutumika.
Hakuna mtu mwenye amenitumia.
Mutuku si alikuwa anakutumia.
Ai, hapana, hajawahi.
Sasa sijui tunaongelea nini na wewe. Sisi sidhani kama naweza kupea second chance. Juu nini tunaweza ongea na wewe tukasolve. Wallahi.
Nisamehe tu, nipatie chance moja tu ya last. Moja tu.
Last forward.
Moja tu. Ya kuprove everything.
Yaani sijui wewe, mimi huwa unanibembanga, endelea tu kunibemba hivyo hivyo. Huwa unanibembanga, endelea tu kunibemba. Hivyo unanibembanga, endelea tu kunibemba hivyo.
So nipatie tu chance moja tu ya mwisho. I promise sitairudia tena.
Chance ya nini? Nini?
Sitawahi.
Utawahi?
Tafadhali. Babe, please.
Wewe ulikuwa unanipenda ila wakati sikatai.
Bado hata saizi.
Some fears, hebu niachilie.
Hata saizi bado tu nakupenda ki.
Hebu niachilie.
I swear.
Hebu ongea ukiwa na huko. Ile time nilikuwa maskini, hukupenda kunielewa.
Nipatie tu chance moja tu ya mwisho. Ya kukuprove.
Chance ya kuja kunimaliza.
And approve. Ndakuprove ya kila kitu, I promise.
Hiyo maybe ni thing. Hiyo nitafikiria. Hiyo nitafikiria about your second chance, vitu kama hizo nitafikiria. Hivyo. Lakini brother, mimi nakushukuru sana. Ulinifanya nijue ukweli. Yeah.
So tufanyaje?
Mimi kupeana second chance nyingine. So mimi ndio ni my time nikae chini na moyo wangu nitafikiria. Hivyo.
Sawa basi.
Hivyo.
So nimrelease aende. Aende. Nimrelease aende. Sawa bro.
Bali.
Wewe enda tu basi. Asante. Madam, kwani kulikuwaje? Niambie tu.
Hata sijui. Ni shetani tu.
Ni shetani alikutuma? So we unasema nini kilichofanya utoke kwake?
Hatukuwa sawa. So mimi hata si ati nilikuwa na mcheat, ni vile tu sijui hata.
Kulikuwaje? Just show me.
Huyo best yake tu ndo aliniambia anaweza nikombolea nyumba na nifungulie kazi.
So ukamdanganya ni yango yako. Na mbona uliamua kutoka kwa hiyo nyumba?
Hatukuwa poa, nyumba ilikuwa almost kufungwa. So unaona hizo embarrassment at least.
Na hizo vitu zote umemwambia?
Eh, tumeongea na yeye lakini hataki kunisikia.
Yeye anaona tu wewe umekosea. But wewe mwenyewe according to you pia una feel ulikosea ama hujakosea?
Na feel nilikosea.
So unampenda? Lakini anakujanga kwako?
Anakujanga mara moja moja.
Sasa mama, mimi nimeshinda vile naweza kusaidia. Lakini bado mnakuanga na Mutuku, si ndio?
Ah ah.
Si madam mnakuanga, hata juzi alikwambia anakuja kulalia kwako.
Hami ya juzi sikukuwa.
Ukamwambia feel free.
Juzi nilikuwa na hizo side za nini Karen.
Lakini anakujanga hata kama sio juzi anakujanga.
Anakujanga once in a blue moon.
Sasa fanya hivi, pangana na mayai yako basi. Chukua, panga vitu zako, panga. Panga. So ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa napeleka huku hivi kwa hizi mjengo ziko na huku.
Unapeleka mayai na huku juu.
Mm.
So utaendelea kuuza ama utaacha?
Asijui.
Lakini unaona pia hujafanya vizuri.
Eh, na regret.
So kati ya Mutuku na huyu unapenda mgani?
Bwanangu.
Na mbona hata msiamini. Unatoka kwa nyumba yake na unasema unampenda.
Ni vile situation ilikuwa. Unajua saa zingine pia wewe huwezi understand.
Sawa. Mimi nikurelease uende, sawa? Sasa unaenda kuuza mayai? Unaenda kubahatisha? Ndio ameenda kubahatisha kuuza mayai. We. We. Sai dunia ni duara lisilojulikana. Whichever time manzi. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi at Kito Smart KE TV. Mimi sina lingine, nimesema asante. Asante. Nimeng'ang'ana kwa uwezo wangu, but the ladies like ni kama hataki kuongea. Lakini mi for real sense naona anapenda Mutuku. Huyu mwingine anamtumia tu labda. Alimtumia kaa bridge. Tunasemanga usiwahi acha demu ya kutumia kaa bridge ya kuvukia aende side nyingine. Those are the outcomes, eh? Na outcomes huwa mbaya. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Masaa ni bado naingia tu kwa street vile nilivyo. Masaa ni bado saa 8 na 48. Saa 8 na 48 still naingia kwa street. Niwashe lingine. Tupatane next time. Bye bye.